Amesema kuna haja ya kubadili mtazamo wa vijana ya kuacha kusubiri kuajiriwa serikalini na kuamini kazi za ujasiriamali zinaweza kuwakomboa katika kuendeleza maisha yao na kuondokana na umaskini. Waziri Ndalichako amesema hayo wakati alipotembelea ofisi ya COSTECH Zanzibar kuzungumza na uongozi wa tume hiyo katika ofisi zake zilizopo Maruhubi.
Utafiti wa kilimo, kwa sababu wananchi wetu wengi bado wanategemea kilimo. Kwa hiyo tunapofanya tafiti za kilimo zenye kulenga kuongeza thamani ya mazao kwa wakulima, inasaidia hata kupunguza umaskini, kwa sababu eneo dogo mtu anaweza akalitumia kwa ufanisi.
Mapema mratibu wa tume hiyo Zanzibar, Dr. Afua Mohamed amesema COSTECH Zanzibar imeanza na mpango wake wa kuwajengea uwezo watendaji wa serikali ili kuangalia uwezekano wa matumizi ya tafiti kusaidia katika utungaji wa sera. Ameelezea baadhi ya mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa ofisi hiyo hapa Zanzibar, kwani pamoja na upatikanaji na uhaulishaji wa teknolojia ambapo wakulima wa mazao mbalimbali yakiwemo mwani wameweza kunufaika.
Itaendelea kujenga uwezo idara za utafiti kama nilivyokuambia pale. Tume itaendelea kugharimia tafiti zitokanazo na maeneo yaliyoainishwa kwenye ajenda ya utafiti. Hatufanyi tafiti kutoka nje tu, yaani tuna ajenda yetu inatuguide kwamba tuende wapi. Tume.
Nikiripoti naitwa Maliki Pevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.